Mzozo wa umiliki wa shule ya chekechea ya Mama Watoto Academy eneo la Kombani, kaunti ya Kwale, umeibuka baina ya mfadhili kutoka Uhispania na aliyekuwa msimamizi wa shule hiyo. Mzozo huo umeibuka baada ya mfadhili huyo Marta Oreja kumsimamisha kazi msimamizi huyo Titus Asibabi kwa madai kuwa Asibabi aliendesha shule hiyo kinyume na matarajio ya mfadhili. Kulingana na Marta, wanafunzi wote wa shule hiyo hawakufaa kulipa karo yoyote kama alivyofanya Asibabi, huku Asibabi akidai yeye ndiye mmiliki wa shule hiyo.
Although this is a non-profit school and I was paying for rent, I was paying for books, I was paying for uniforms, I was paying for shoes, I was providing children with everything they needed for free. Then Titus and Mary have been charging school fees to all those families. And this really hurt me a lot because I understand you can steal from rich people, but I don't understand how you can steal from poor families. If you know everything is provided for free, how do you dare to charge school fees to those families?
Mimi nilikuwa nalipa. Mimi nikienda kwa tax nalipisha, sasa mzungu anataka pesa. Na mzungu hataki pesa.
Matiang'i na Magoha, ingilieni hii kesi. Wakenya, ingilieni hii kesi. Shule ilianza peke yangu na mimi ndio mwenye shule. Wapenda usipeni mwenye shule. Hii shule ilianzia 2013. Nilianzisha mimi kama kikundi, nina makaratasi, ana karatasi, ana bora fanya kazi Kenya.